My name is Pauline Kimani, a principal Heroes Girls High School in Nakuru North, a KESSHA chair of Nakuru North. I'm here to support the bill that is being instituted concerning the NG-CDF. Definitely over 90% of the funds the constituency get will go towards education. So that is why we are here as stakeholders to make sure that NG-CDF remains. Maybe what we have to do is to institute it within the constitution so that it becomes constitutional and we should not stop, we should stop fighting it. There are so many reasons as to why we would like the NCDF to remain, but as far as the education sector is concerned, we will appreciate what it has done so far. One, the member of parliament is like a big parent, a parent who knows all his children, what they are deficient in, what they have much, and they will be able to share whatever we have as a constituency relatively. We support because it is very easy to get to or reach the member of parliament wherever she is or wherever he is without a lot of protocol. So very easy, and we put forward all what we require. The member of parliament knows all the schools within her small constituency. Na anajua mtoto anahitaji hii, mwingine anahitaji hiki. Hii ni maoni tofauti ya county ambayo ni kubwa, na labda kufikia hata hao wenye county itakuwa ngumu sana. Kwa hivyo mimi niko hapa kusema ati ya kwamba for the past 20, over 10 years we have seen the work NGCDF has done. Right now we have some schools that are being developed to cater for the JSS, and there are so many coming up with better buildings, a better environment for both teachers and students, and that has happened because these people are on the ground and they exactly know what we want. We have seen them also because the scope of area or jurisdiction is very small, which means that more resources will come to that scope, and we can be able to monitor and question where the money is going. If, for example, it is 20 million, we can be able to evaluate and see whether that 20 million has gone to the right pocket. But how do I evaluate the 300, over 300 billions that is allocated to the county? Whom do I ask the expenditure of that money? But within our constituency right now, if I know a certain school has been given 5 million and the work done is 1 million, good, I'll go and get my member of parliament and have those questions answered. So what we are saying is NGCDF should remain. For the government, the idea of capitation. Principals have always been asking about capitation, and we plead with the government to ensure that all students get the right education of right quality by increasing the capitation to schools. It can be done through the NGCDF. That is one way. That NGCDF knows all the enrollment of the schools. Get that number from the schools. They have representatives. Then all students should get that money. So with the government, kindly increase the amount of capitation through the NGCDF. We do not mind, so long as that money reaches the school to cater for all the students. This will reduce wastage of time and resources. Parents keep on going to ask for bursaries. They will do their work, and the NGCDF does its work of education. So we kindly request that that money should be tripled or made 5 times so that we have all the schools developing. Right now, we can be able to cite what the NGCDF has done to our schools, laboratories, we have classrooms, we have libraries, we have also Security that we have seen being enhanced. So kindly let that bill pass. For all Kenyans, you can't judge by yourselves. Look at what has happened. Look at Kenya 20 years ago. Look at it right now. We can specifically say what has benefited us, and it is the NG-CDF. So for those few, I'm talked in terms of education, but I know there are other areas like security. Right now in Bahati, where I'm staying, all police posts and all police stations are modern. We have a big room, we have chairs for people, we have better cells, and what else can we ask for? Now we are asking for the vehicles and even motorbikes, even for the chiefs, so that they will be able to enhance security in our areas. Thank you so much for the time given.
Kwa majina naitwa Samuel Kimani, popularly known as TM, coach wa Tisa Boys, currently elected member wa FKF kama treasurer. Niko hapa kwa kusupport the motion that is being proposed to us ya kusupport NCDF ikuwe enacted kwa constitution. So I support it and kile mimi ningetaka, yani maoni yangu, previously we used to have a sport kit kwa CDF fund na last year ikatolewa, so haijakuweko. So I wish they can enact that act, yani law ikuweko kwa NCDF ndio tuweze kubenefit kama sportsmen, because hiyo fund used to facilitate empowerment ya our coaches, referees training yenye inawezesha huyu youth wangu mwenye ako hapa mtaani aweze kubenefit na kwa kimasomo, so that anaweza kuraise huyu the boy child, kijana mwenye mimi najaribu kusupport in terms of sports, so that awe na nguvu, because saa hii sports imekuwa kama industry, and if you don't have that empowerment, which hiyo facilitation inakosa kidogo kutoka kwa pesa ya NCDF. Hiyo tu ndio ningetaka ikuwe kwa NCDF Act yenye itakuja, yenye saa hii tunaipitiza. So asanteni sana.
Majina naitwa Mariam, lakini najulikana aka Fullblood the Survivor. Sisi tumekuja kupitisha huu motion kwa sababu sana sana akina mama inatusaidia sana. Wazee wamefanya kazi gumu sana ya kusalisha na wanaashiria watoto, na wengi watoto wao wako university, secondary na colleges. Kwa hivyo inatusaidia sana wamama. Naomba iendelee na tunaisupport 100%. Asanteni sana. Penye tungependa iongezewe ni JSS, Junior Secondary, kwa sababu sisi watu wenye tuko na Junior Secondary tunateseka sana, tunalipa pesa mingi hata kushinda secondary school. Mungu awabariki na iendelee kabisa kabisa.
County wakati ilikuwa inaitwa county councils. Nimefanya na wao, but the work they were doing there is more than what I could see today. Walikuwa wanajenga mabarabara ya lami. There's a lot of money collected, revenue collected by the counties, but we don't see. There is no significant evidence that we can see that the county is doing, especially on the roads or on the schools. The CDF is doing more than what we expected to do. We can see schools, and I explained about this room, this building here, when I came here. I explained about this building, let's see where we were sitting. Go to Bahati, there is a hall. A hall, they go to Bahati, there is a police station. So CDF is doing much work than what even the county government is doing. The money that is given to KeRRA and whatever, given to the counties, we don't see what is happening. But when it comes to the Waheshimiwa, much as people say that they are campaigning, he's doing a lot of things. Schools are being built, children. The only thing that I would request is, there is money you call social money, hii ya wazee, hii imewekwa kule, hii inawekwa kwa GAF, itolewe iwekwe kwa CDF. Hiyo pesa yote iwekwe kwa CDF. Ikiwekwa huku, everybody will benefit because the area MP knows what the discriminated people. Because especially women, sisi wanaume tuko wapi? We are discriminated people. Eh? Iko pesa ya women fund, iko pesa ya youth fund, ya wazee iko wapi? That's the only way we can also get something and we deserve just like anybody else.
What other amendment would you recommend?
Sorry?
What any other amendment would you recommend?
Any other amendment in the CDF?
Well, you have heard about the schools. Surely, much old as I am, I know the education is very expensive today. You can see that especially even the ile tulikuwa tunapewa tukienda university, siku hizi hakuna, iko na shida sana, vijana hawasomi, wazee wanauza everything. So I would recommend muangalie hata pesa ya university level, not only secondary school, university level. Students are living in poverty areas. If you happen to go there, I've stayed with them for 10 years. And they know the problem they are having in the universities. So let something be done for the university fund, for the university students. Thank you very much. Lawrence Miano Wambugu.
Karibuni hapa Bahati. Kwa majina Honorable Irene Njoki, mjumbe wa Bahati. Leo siku ya leo tulikuwa tumekuja kufanya ama kusikiza maoni ya watu wa Bahati kuhusu NGCDF fund ambayo imekuwa hapo, lakini sasa tunataka kuiweka katika kwa katiba. So jambo ambalo tulikuwa nalo leo ni la kuhakikisha ya kwamba NGCDF, NGAAF na Senate Fund imeweza kuwekwa katika kwa katiba. So tulikuwa tumekuja kuweza kuwasikiza maoni ya watu ili tujue kama wangetaka hiyo fund iingie katika katiba ama itolewe ama isiwe wasiweze kupatiwa. Hapo awali tumekuwa tukipatiana, lakini haikukuwa kwa katiba. So nafurahi sana kwa sababu watu wa Bahati wamejitokelezea na wameweza kutoa maoni yao. Nikienda upande wa NGCDF ambapo mimi mwenyewe nimekuwa nikipatia hawa watu wa Bahati hizo pesa. Hakuna pesa ambayo inaweza kufikia watu mashinani kama hii pesa ya NGCDF, pesa ya NGAAF. Imeweza kusaidia watu wengi sana, especially constituency yangu wameweza kupata pesa ambayo imewafikia katika kwa mlango. Na mimi nashukuru kwa sababu tumeweza kusomesha watoto wengi sana, tumeweza kujenga mashule mingi, tumeweza kujenga police station mingi, tumeweza kusaidia hata wazazi wetu wakongwe na upande wa SHA. Kwa hivyo mimi nikitoa maoni yangu kama mmoja wao, ningesema hii swala la NGCDF liweze kukuwa entrenched katika katiba ili hata tunapoondoka na wale wengine ambapo wanakuja waweze hii fund ikuwe iko katika katiba na ikuwe ni ya must. Hii ilikuwa upande wa kwanza ambapo tulikuwa tusikize maoni alafu turudi bunge, tukirudi bunge tuweze kupitisha kuweza kusikizwa the second reading, alafu tena turudi kuweza kusikiza maoni ya wananchi, ambapo kama watasema NGCDF ingishwe katika constitution, then tuweze kusikiza maoni yao, wanataka hiyo pesa iweze kukua inasaidia nini. So ninashukuru sana kwa watu wa Bahati kwa kujitokelezea na kupatiana maoni ya hii fund. Asante.
Probably kwa yale ambayo wameweza kutangaza what would you say are their recommendations or the amendments they want to be incorporated?
Wengi wao wametoa maoni, wengi wanataka upande wa JSS, wazazi ambao wamekuwa wako na shida sana kwa sababu JSS haiko included katika ile pesa ambazo tunapeana. So wazazi wengi wanataka JSS ikuwe included ili hawa watoto wetu ambao wana transition kutoka primary kwenda junior secondary waweze kushughulikiwa, kupatiwa pesa hata hiyo madarasa ama kupatiwa ile infrastructure ambayo inatakikana. Upande mwingine ambao nimeona wanaleta, wanaongea sana, wangetaka CDF iweze kushughulikia watoto wote, kumaanisha kama tuko na watoto 40 na kama hapa kwangu niko na watoto 40, about 45,000, wote waweza kushughulikiwa ikifika ni upande wa kuwapatia CDF. So ningeomba zile shule zote ambazo tuko nazo 45 schools ambazo ziko hapa secondary, then we have 38 schools, wanaomba kama ingewezekana waweze kushughulikiwa wakiwa wote. Hakuna yani primary na secondary school wametoa maoni wote waweze kushughulikiwa. Kama vile nimesema, hii ndio pesa ambayo peke yake wanaona katika kwa mlango yao.
Pesa ya national government of course inakuja na njia zingine, kwa upande wa barabara, kwa upande pengine wa mahospitali, kwa upande wa soko, kwa upande wa affordable housing, lakini hii pesa ndio inawafikia hao wanaweza kuona. So wanaomba, na ningesema mimi kama mjumbe wao, hata mimi singetaka hii pesa itoke, kwa sababu nimeona vile imesaidia wazazi wengi. Unapata wazazi wakiwa na ile tashwishi, wanashindwa wataweza kulipa karo aje, lakini ukiweza kuwapatia unaona ile relief ambayo ule mzazi anapata. So kwangu mimi ningeomba tafadhali, niombe tusiweze kutoa hii pesa, kwa sababu tukitoa ni kumaanisha tumemaliza hawa wazazi wetu.